Mmoja kati ya wajumbe ambao wameweza kushiriki kufanya maamuzi haya. Sasa sijajua kwamba ni mjumbe yupi, ni mjumbe roho mbaya ama ni mjumbe roho safi. Upande wa jina
Asante. Naitwa Lightness Chengula, ni mjumbe kutoka UVCCM kwenda UWT mkoa wa Iringa. Kwa mimi ni mjumbe wa mkoa. Kwanza leo nimefurahi kwa sababu tumepata mwakilishi sahihi wa umoja wa vijana. Tunaamini hata tukienda Dodoma uwezekano wa kushinda upo. Tukapata mjumbe mbunge kutoka Iringa, kwa sababu Iringa miaka yote tumekuwa tukipata wabunge ambao sio wawakilishi kutoka Iringa. Tunapata shida sana kama vijana wa mkoa wa Iringa. Kwa mfano, tulikuwa na wabunge waliowakilisha vijana Tanzania nzima, lakini sisi Iringa tukuwa na mtu mwakilishi. Kwa hiyo misaada mingi ya vijana, ajira nyingi za vijana tumekuwa tupati kwa sababu tukuwa na mwakilishi. Ila katika hili tunaamini mkoa wa Iringa tutapata mbunge anayetokana na vijana wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tuna furaha sana na tunajua tutapata uwakilishi ambao ni mzuri. Iringa itapata maendeleo, vijana wa Iringa watapata maendeleo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Irene Aji Asengesela, nimekuwa mgombea wa ubunge viti maalum Iringa upande kwa vijana. Nimeshinda nafasi ya 4, lakini changamoto zipo za kawaida. Vile vile aliyoshinda nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu tutamuunga mkono kwa sababu ni hanastahili. Tunawapongeza wajumbe kwa kuwa na sisi, kwa kutuchagua, kwa kushirikiana na sisi, tutaunga mkono pia.
Kwa majina naitwa Dada Agape Gabriel Mahenge na nilikuwa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge viti maalum. Kwanza kabisa napenda kumtanguliza Mungu na natoa shukrani zangu kwa Mungu kwa kibali cha siku ya leo, hata mchakato huu wa sasa ambao tumeufanya na umekamilika. Nimeshika nafasi ya pili. Ninawashukuru sana wajumbe kwa sababu ndani ya dakika 3 huwezi ukachakatua na ukampata mbunge sahihi kwa maneno yale ambayo tunayasema hapa jukwaani. Lakini kwa wao wameweza kuona ninafaa na nikashika nafasi ya pili. Mimi pia ni mmoja kati ya vijana kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana. Tunaziona changamoto, tunajua nini harakati zifanyike, wapi tukwamuliwe. Kwa hiyo ilikuwa ni dhamira yangu ya kutoka moyoni kuwatumikia vijana wa Umoja wa Vijana mkoa wa Iringa, na hata kama hujawa nafasi ya kwanza, lakini ni jambo la busara pia kumpongeza aliyepita. Ni matumaini yetu atayabeba mawazo yote 13.
Matarajio yangu makubwa kwanza ni kutaka kwenda kushinda ili mkoa wetu uweze kupata mwakilishi kwa sababu nafasi ni chache. Lakini matarajio yangu ya pili ni kwamba chama kikinipitisha kwenda kupambania hii nafasi katika vikao vinavyofuatia, yani Baraza Kuu Taifa, lengo langu ni lile lile kama ambavyo siku zote nimekuwa natumikia jumuiya na chama kwa uaminifu, ndivyo nitakavyoendelea kutumikia jumuiya hata kama nikiwa nawakilisha katika muhimili wa dola nyingine.
tunafahamu kwamba ni nafasi 6 ndizo ambazo vijana wanatakiwa kuweza kupewa kuingia bungeni, na hii ni hatua tu ya kwanza. Labda unaambia nini vijana wa taifa ambao mtakwenda kukutana kwa maana ya kuweza kuchagua wabunge hao 6?
Nachoweza kusema kwanza, kwa heshima na taadhima, ninawaomba wanichague, ninaomba wanipigie kura kwa sababu nia ya dhati ya kutumikia chama hiki ninayo tangu nikiwa mdogo na wala sijawahi kukiacha hata pale nilipoona fursa zinanipita ambapo vijana wenzangu wanapata. Kwa hiyo ninaomba vijana wenzangu wakanichague na hii ikawe ni nafasi ambayo watakuwa wameweza kunilipa yale yote ambayo nimeyafanya katika jumuiya yangu na chama.
Labda kwa sehemu tu tupe safari yako Seki Kasuga mpaka hii leo umeingia katika mchakato huu, ulianzia wapi?
Mimi nilianzia Chipukizi, lakini nikajiunga na Umoja wa Vijana na nikaweza kutumikia nafasi mbalimbali mpaka nafasi ya ngazi kubwa kabisa ya Umoja wa Vijana, kamati ya utekelezaji taifa. Lakini pia mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu Vijana nafasi 3 Tanzania Bara. Kwa hivyo mimi ni kiongozi wa Umoja wa Vijana Tanzania nzima, na nia ya kuthubutu kugombania nafasi hii kwa sababu tu nimefanikiwa kutembea nchi nzima kwa kufanya ziara za chama na Umoja wa Vijana. Kwa hiyo ninafahamu jumuiya ambayo nataka kwenda kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na upande wa elimu Seki?
Mimi nina degree mbili, kwa maana nina masters. Degree yangu ya kwanza ni ya habari na degree yangu ya pili ni ya habari na mahusiano kwa umma.
Mtazamaji wa Matukio Daima, Wapo ambao wanasema kwamba wanahabari sehemu nyingi kwamba wamekuwa wakiangukia pua pindi wanapogombea kwa kukosa maandalizi. Naweza nikasema kwamba katika mchakato wa uchaguzi wa majimbo, viti maalum na makundi kwa vijana, huyu ni mwandishi wa habari sasa watatu kuweza kushinda katika mchakato huu. Tunaye mwandishi ambaye ameweza kushinda jimbo la Makete, Festo Sanga, ambaye hongera sana kwake. Lakini tunaye mwandishi ambaye ameweza kushinda kundi la walemavu, Jema Mdegela, ambaye pia hongera sana kwake. Lakini pia huyu ni mwandishi wa tatu ambaye ameweza kushinda vijana, umoja wa vijana kuwakilisha mkoa wa Iringa, na bado anaendelea katika mchakato. Kama wanahabari, tunampa kila laheri katika safari yake ili aweze kwenda kutuwakilisha na baadaye kwamba kama Mungu atajalia basi aweze kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali sisi wanahabari tukimtuma kwamba kwenda pia kuweza kutuwakilisha. Kila laheri.
Asante, asante sana mwanahabari mwenzangu.
Asante sana. Na mtazamaji, basi huyu ni Seki Kasuga ambaye yeye ni mmoja kati ndiye ambaye ameweza kuongoza kura za maoni, na kubwa zaidi hapa wanasubiri vikao vya maamuzi kwa maana ya kuweza kutoa uamuzi ni nani ni nani, lakini baada ya hapo mchakato huu kwao unaendelea, ambapo ngazi ya taifa watakwenda pia katika zoezi la uchaguzi kama huu, ambapo kwa taifa zima wanahitajika vijana 6 ili kuweza kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado tupo hapa na watapata kuweza kuongea na wengine wale ambao wamepata kuweza kushiriki mchakato huu, hasa kuweza kujua.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.